Tumefanya zoezi pia la kuhakiki taarifa za wagombea mbalimbali ambao kimsingi waliongoza katika zoezi la kura za maoni ambao lilifanyika katika kipindi kifupi kilichopita. Nadhani mlikuwa mnaona katika mikoa mbalimbali, na mchakato huu unahusisha nafasi za ubunge na uwakilishi wa viti maalum kupitia kundi la vijana. Na nipende kutumia fursa hii kusema kwamba zoezi hilo lilikwenda vizuri, na kwa kuzingatia kanuni zetu na miongozo yetu, nadhani mnaweza mkaona hapa, hii ndio kanuni ambayo inalinda umoja wa vijana toleo la 2019. Katika mchakato huu, baada ya kuhakiki, kamati ya utekelezaji imegundua kuna wagombea takriban wanne hivi ambao kimsingi waliovunja au kukiuka kanuni ya umoja wa vijana wa CCM kama nilivyosema hapo awali, toleo la 2019, kanuni ya 16 sehemu ndogo ile ya 6 na katiba ya Jamhuri ya Muungano pia, kwa sababu ndiyo sheria mama, ambapo kanuni zote au sheria zote au miongozo yote inapaswa kuakisi katiba ambayo kimsingi ndio sheria mama katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kamati ya utekelezaji imefikia maamuzi ya kuwachukua wale wote waliofuata kwa kura za maoni, pia waliokidhi vigezo vya kanuni na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo baada ya zoezi hili, kama mtu alikuwa ameongoza kwa kura za maoni na kuna hoja hiyo ya kukiuka kanuni, manake ni kwamba yule anayefuata katika kuongoza kura kwa nafasi zote mbili, basi ndiye aliyechukuliwa na kupelekwa moja kwa moja kwa ajili ya zoezi kubwa hapo kesho la Baraza Kuu kwa ajili ya michakato mingine kuendelea katika chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, wote mnafahamu katika nchi yetu ya Tanzania Umoja wa Vijana ni taasisi imara kweli kweli, na mara zote imekuwa ikithibitishia umma kwamba katika Chama cha Mapinduzi wako vijana imara, wenye uwezo, wenye nguvu, wenye uhodari, lakini pia wanaotii sheria na kanuni,